Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Happy Friday. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Moses Masika Wetangula, the Speaker of the National Assembly, is a man in siege. Ni mtu ambaye yuko kwenye matatizo sasa hivi. Kwa nini wapenzi watazamaji? Mahakama ya rufaa imeweza kukataa ombi lake la kutupilia mbali maamuzi ya Mahakama Kuu ya tarehe 12 mwezi wa pili yaliyotolewa kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ndio uko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Hivyo basi kuzika uamuzi wake ambao aliweza kuutoa mwaka 2022 mahala ambapo Moses Masika Wetangula aliweza kutangaza kwamba wabunge wa muungano wake Rais William Ruto ndio wengi katika bunge la kitaifa. Mambo yamechemka. Mambo yamechemka. Jinsi ambavyo unaona hapo, Citizen TV imeweza kuripoti kwamba Court of Appeal rejects Wetangula's bid to overturn ruling on Azimio majority status. Nikusomee kwa undani, inasema hivi: The Court of Appeal has declined to suspend a High Court ruling that declared the Azimio Party as the majority in the National Assembly, dealing a blow to Speaker Moses Wetangula's effort to overturn the decision. Wetangula had appealed the ruling, arguing that it had severely disrupted legislative functions. However, the court dismissed this claim, stating that there was no sufficient evidence to prove that parliamentary business had been paralyzed. Nasikia wapenzi watazamaji? With this decision, the dispute over the National Assembly's majority party remains unsolved, prolonging the legal battle. Wapenzi watazamaji, sote tunakumbuka kwamba pamekuwepo na mzozo kati ya Azimio na Kenya Kwanza wa iwapo ni akina nani ambao wako wengi katika bunge la kitaifa. Sote tunajua kwamba baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 Azimio walikuwa na wabunge wengi, lakini kitu ambacho William Ruto anajua ni poaching. Akaenda akawanunua baadhi ya wabunge kutoka kwa chama cha Jubilee, wakajiondoa ndani ya muungano wa serikali, yani wakajiondoa ndani ya muungano wa Azimio wakaingia kwa serikali. Huku Moses Wetangula akijiundia sheria zake za kusema kwamba Kenya Kwanza ndio wako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. So wamekuwa wakitumia wingi wa bunge katika bunge la kitaifa kupitisha sheria ambazo zinawakandamiza wananchi kama vile mswada wa mwaka 2023-24, kama vile mswada wa mwaka 2024-25. Lakini hilo all of a sudden 2025 Azimio walikuwa wameenda mahakamani pamoja na Wakenya wengine. Mahakama ya High Court ikasema kwamba kulingana na ile idadi ambayo tuko nayo ya wabunge, Azimio ndio wako na wengi, Kenya Kwanza ni wachache. Hivyo basi Wetangula aliweza kukosea kwa kuweza kusema kwamba Kenya Kwanza ndio wako na wengi. As I am speaking at this moment, Wetangula is in siege, yuko kwenye tabu kwa sababu aliweza kusema kwamba Kenya Kwanza ndio wako na wengi bungeni ama Kenya Kwanza ndio wako na wabunge wengi bungeni. Mahakama ya juu High Court ikakataa. Ameenda amekata rufaa, amechukua malalamiko katika mahakama ya Court of Appeal. Court of Appeal imekataa kutupilia mbali maamuzi ambayo mahakama ya juu ilikuwa imetoa kwamba Azimio ndio wako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Moses Masika Wetangula speaker alikuwa amesema kwamba Court of Appeal, yani mahakama ya juu ilipoweza kutangaza eti kwamba Azimio ndio wako na wengi, ndio wako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa, biashara zilikuwa zimesimama katika bunge la kitaifa. Sasa mahakama ya rufaa ikaweza kumuuliza Wetangula kupitia kwa mawakili wake, hebu tueleze ni wapi ambapo biashara zimeweza kusimama katika bunge la kitaifa. Akashindwa kueleza. So Court of Appeal imeweza kukataa. So sasa hivi Wetangula ameweza kubaki na chance moja ya kuelekea Supreme Court. Vile vile, ladies and gentlemen, vile vile hiyo mahakama ya rufaa iliweza kusema kwamba Court of Appeal declines to suspend High Court order barring National Assembly Speaker Wetangula from holding both Ford Kenya and both Ford Kenya Party and House leadership. So ladies and gentlemen, unasikia vile vile mahakama hiyo ya rufaa iliweza kukataa kutupilia mbali maamuzi ambayo yalikuwa yametolewa ya kumzuia Wetangula asishikilie uongozi wa chama cha Ford Kenya akiwa spika wa bunge la kitaifa. Mahakama ya High Court iliweza kumuomba kitu kimoja, Wetangula it's either aweze kubaki akiwa kiongozi wa Ford Kenya ama aweze kubaki kuwa spika wa bunge la kitaifa. Moses Masika amekataa kuachilia vyote, akakimbia Court of Appeal. Court of Appeal imekataa vile vile kuondoa uamuzi huo. Mtaka yote ukosa vyote. Handshake kati ya Raila Odinga na William Ruto itaacha wengi wakilia, mmoja wao akiwa ni Moses Masika Wetangula, because hichi kiti chake kinamezewa mate na Raila Odinga ili serikali ya broad based government iwe imekamilika. Mbunge wa Rarieda ndiye atapewa cheo cha huyu Otieno Kajwang'. Ni nani yule? Huyu mbunge wa Rarieda anaitwa nani huyu? Tom Ojienda manani yule? Hapana, Tom Ojienda I think ni senator wa kaunti ya Kisumu. Acha nikuangalilie nisije nikaropoko mambo hapa. Niangalie Rarieda MP. Rarieda MP. Anaitwa nani yule? Paul Otiende Amollo ndiye alikuwa anapaswa kuweza kupewa hicho cheo. So vile vile ninaona William Ruto yuko ndani kwa haya mambo, kwa sababu Moses Masika Wetangula amekataa kuvunja chama chake cha Ford Kenya aingie ndani ya serikali. Musalia Mudavadi aliweza kuvunja chama chake cha ANC akaingia ndani ya serikali. I'm seeing mkono wa William Ruto ndani ya hii kesi kujaribu kumfinya Moses Masika Wetangula aweze kuachilia kitu kimoja, aidha aweze kuvunja chama ingie ndani ya serikali ndiposa aendelee kubaki kuwa spika, ama aachilie uspika abaki kuwa party leader wa chama cha Ford Kenya na apoteze kazi yake. So hii serikali ya handshake, kuna wenye wataenda kuumia, kuna wenye wataenda kufurahia. Upande wa Raila watafurahia, upande wa Moses Masika Wetangula atalia. Niliweza kuona juzi watu wakiandamana, alilipa watu wakaandamana Bungoma wakisema eti kwamba Moses Masika Wetangula must be respected. Trust me, Moses Masika Wetangula atalia soon and very soon, asiposikia venye William Ruto anamwambia na asiposikia jinsi ambavyo serikali ya broad based inataka. See you in the next video. Sasa Azimio ndio wako wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Court of Appeal imeweza kukataa kutupilia mbali maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na bunge na mahakama ya juu.